Hapa tulipo ni daraja la mto Koga lenye mita 120. Ni daraja lililopo mpakani mwa mikoa ya Tabora na Katavi. Ni katika mradi ya barabara ya Tabora Koga Mpanda yenye kilomita 342. Ujenzi huu ulikuwa ni umegawanyika katika vipande vitatu: kipande cha Usesula Komanga, Komanga Kasinde na Kasinde Ulwila. Ujenzi wa barabara hii uligharimu jumla ya bilioni 450.9 na gharama ya usimamizi ni bilioni 19.6 na gharama ya fidia kwa bilioni 1.8. Hii ni kwa jumla barabara nzima. Kwa kweli barabara hii ilianza kutekelezwa ujenzi wake mwaka 2018 mwezi wa tatu na ilikamilika mwezi wa 10 mwaka 2021 na imeweza kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan pale Sikonge.
Kwa ujumla sisi Tabora kwa hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo sasa hivi mkoa wetu umeendelea kufunguka kimiundombinu, kuanzia barabara, miundombinu ya umeme, na hivyo tukizungumzia barabara, kwa maana nyinyi wa TANROADS nyinyi mnajua kwamba Mheshimiwa Rais alipokuja Tabora alizindua barabara ya Nyahua Chaya, lakini vile vile Usesula Koga, na yote hiyo ni kwa jaribu kuifungua mkoa wetu na kuunganisha na mikoa mbalimbali mpaka na nchi jirani. Hii barabara ya Uyui ambayo imepita hiyo ya Nyahua Chaya inayokwenda mpaka Singida, Singida Dodoma mpaka Dar es Salaam imesaidia kwa kiasi kikubwa sana watu wanaokwenda Mwanza, wanaokwenda maeneo mbalimbali sasa hivi wanapita hiyo barabara. Hata ukiangalia katika mapato ya halmashauri ya Uyui, mapato yameongezeka karibu asilimia 13. Na yote hiyo ni mchango mkubwa wa fursa ya biashara, lakini kurahisisha uchukuzi kwa wafanya biashara na watu mbalimbali ambao wanatumia barabara sasa hivi. Lakini pia hii barabara inatuunganisha sisi Tabora na Mpanda, barabara ya Usesula mpaka Koga. Na yenyewe hiyo imekuwa ni fursa kubwa kwa sababu barabara ilikuwa na changamoto kubwa sana. Na hata kwa kipindi cha nyuma kuna watu magari yalishachukuliwa na maji na kuna watu walikufa. Imekuwa ni barabara yenye changamoto, na utajua kwamba mikoa yetu hii ni mikoa yenye shughuli nyingi za kilimo na mazao mengi pia yanatoka Katavi. Kwa hivyo kwa kufunguka kwa barabara ile imetusaidia sana kuongeza mapato mikoa yote miwili ya Katavi na Tabora, lakini vile vile imerahisisha sana shughuli za biashara na uchukuzi wa mazao, mifugo, na hivyo tunaona kabisa kwamba mchango mkubwa barabara zetu hizi kubwa mbili ambazo zimekamilika na moja ambayo iko katika ujenzi hatua nzuri tu, hii ya Kazilambwa Chagu ambayo pia itakwenda mpaka Kigoma, italeta fursa kubwa sana ya uchumi kwa mkoa wetu wa Tabora.
Barabara hii naweza nikasema kiujumla ndo mkombozi wa mikoa hii miwili. Hapo kabla barabara hii ilikuwa ikijifunga yenyewe hasa inapofikia mwezi wa tatu. Kwa hiyo ilikuwa mahala hapa tulipo palikuwa maji yanafurika, hamna gari yote inaweza kupita. Kwa hiyo ilikuja kuanza kutumika baada ya kujifunga ni mwezi wa sita, maji yanapopungua sasa ndio barabara hii ikawa inaweza kutumika. Lakini baada ya ujenzi sasa naona itakuwa imeshakuwa historia. Watanzania wanaendelea kupita majira yote ya mwaka, kiangazi, masika, bila shida yoyote. Na barabara hii inakuza uchumi wa nchi kwa ujumla, kwa sababu huku Mpanda kuna mazao mbalimbali na yanasafirishwa kutoka Mpanda kuelekea mikoa ya jirani kama Mwanza, Shinyanga, Singida, Dar es Salaam na Dodoma. Pia wanapata mpaka mikoa ya kaskazini kule wananufaika na mazao yanayozalishwa katika ukanda huu.
Mimi ni dereva miaka karibia 16, ila kwa barabara hii ya Tabora Mpanda nimetembea huu mwaka wa 4 sasa. Ila miaka ya nyuma ilikuwa tunatumia masaa 13 mpaka masaa 14 kutokana na barabara ilivyokuwa mbovu. Ila serikali ya Mama Samia naishukuru sana kwa sababu mpaka sasa hivi tunatumia masaa 4.5 mpaka 5. Na swala la kwenda gereji, gari yangu hamna kwenda gereji, ni kwenda sheli na kurudi kupaki gari stendi. Uharibifu wa gari hakuna tena.
Naishukuru sana hii serikali. Yaani serikali ikiweza kufanikisha barabara zote ziwe za lami, kwa kweli tutafurahi sana wananchi, hatutapata shida tena. Kama kutoka Tabora kwenda Mbeya, kutoka Tabora kwenda Kigoma, ikikamilika hiyo kiwango cha lami, kwa kweli itakuwa safi.
Baada ya kukamilika kwa ujenzi, tunachokiona sisi kama wananchi ambao tuko huku au wafanyakazi tuko huku ni maendeleo makubwa sana ambayo tumeyaona yamepatikana ndani ya muda mfupi, kwa sababu hata wananchi standard ya maisha imebadilika, kwa sababu walikuwa wakiwa na mazao wakati mwingine hayapati soko kwa kukosa usafiri, lakini sasa hivi usafiri upo, kwa hiyo mazao wanauza na wateja wanapatikana, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu panapitika.
Changamoto iliyokuwepo hapa asilimia kubwa katika biashara zetu ni ubovu wa barabara. Kipindi hicho barabara ilikuwa ya vumbi, kulikuwa hakuna lami, magari yalikuwa machache, hayapiti kwa wingi, hivyo hata biashara si kwetu ilikuwa ngumu, kwa sababu gari moja ikipita saizi baada ya masaa matatu manne ndio inakuja inapita gari nyingine. Hivyo ilikuwa inaleta changamoto katika uuzaji. Kwa siku unaweza kuona unauza unapata kipato kidogo tofauti na saizi. Saizi ukiuza kipato at least kinaonekana. Alafu jambo la pili, tunashukuru serikali imetujengea daraja pale, mtu hata ukijaa kuna mawasiliano kati za pande zote mbili, mkoa wa Tabora na Katavi. Unaweza kwenda Tabora, unaweza kuja Katavi, safari inakuwa haikwamikwami. Zamani mtu kwenda Tabora anatumia siku tatu siku nne, muda mwingine hadi ilikuwa inashindikana, mtu analala njiani. Wakati mwingine ilibidi wazunguke Uvinza, Kigoma, maana hapa maji yalikuwa yanajaa, daraja lilikuwa dogo, pita ilikuwa haiwezekani. Kwa wakati mwingine, wakati wa masika ilibidi watu waahirishe safari, wa Tabora wataishia Tabora, wa Katavi watabaki Katavi. Uchumi ulishuka, watu wakakwama kufanya biashara zao, lakini saizi mambo ni safi bwana, barabara kama inavyoonekana hivi, watu wanafurahia. Kwa kweli tunajivunia serikali yetu, hivyo tunasema asante. Kuiba alama za barabarani watu labda kusema kuto kuelimishwa kwamba unavyofanya hichi kitendo kinakuja kugharimu wewe mpaka na kizazi chako kinachofuata. Maana tukivitunza hivi vyote watu tunaendelea kuvitumia, lakini sioni sababu ya watu kuendelea kuchukua, maana hata akichukua leo akiuza haikimfikishi chochote zaidi, mbeleni huko atazidi naye kuhangaika tu tena.
Mimi nitoe tu rai kwa wanatabora. Barabara ni mkombozi, na ukishakuwa na barabara nzuri za lami mkoa unafunguka. Lakini hamweki tu barabara za lami, mnaweka na taa, mataa ya barabarani yanayopendeza, lakini vile vile hata majengo ya vituo vile vya weighbridges za kupimia mizani. Ukiangalia kile kituo cha mizani cha Sikonge, huwezi ukaamini kwamba kiko Tanzania. Unaweza kudhani ni kituo fulani hivi cha Ulaya. Kwa hivyo panapendeza, mji unapendeza sana. Mimi nawapongeza kwa ubunifu na kazi nzuri, na katika usanifu mnatengeneza kila mnavyokwenda mbele, ujenzi unakuwa mzuri na hata miradi yenu inapendeza sana. Niwaombe sana wanatabora. Miradi hii inatumia gharama kubwa sana. Tuendelee kuitunza barabara zetu. Tumekuwa tutatumia sheria zetu ndogo ndogo katika halmashauri zetu kuzuia mifugo kucross barabara. Maeneo yale ya kupitisha mifugo yapite, lakini tutakuwa tunaweka tozo na faini kali sana ili kuhakikisha kwamba wafugaji wetu hawapitishi ovyo mifugo barabarani. Lakini pili, uharibifu wa miundombinu ya barabara na wizi wa miundombinu ya barabara ikiwepo taa. Tumekuwa na tatizo kidogo hasa katika eneo la Sikonge kuiba hizi solar panels za taa za barabarani. Lakini vile vile hata alama za barabarani zinaondolewa. Lakini pia hata kufuta, kumekuwa pia na uharibifu. Kuna mtindo fulani hivi nadhani sijui ni vijana wetu wanafuta jina la barabara. Barabara imeandikwa vizuri Tetemia, itafutwa ile i inabaki Tetema. Au imeandikwa Puge, itafutwa inabaki kitu kingine tofauti. Sasa wajue kwamba barabara hii inatumiwa na watu mbalimbali wasafiri. Kuna wanaojua maeneo yetu, kuna wasiojua. Wanaangalia ramani, na sasa hivi kuna hizi ni GIS na system ambayo wakiangalia majina wanajua jinsi ya kwenda bila hata kujua eneo lile. Sasa wasipokuwa na kukiwa na huo ubabaishaji ambao tunaufanya sisi kwa kuharibu majina na tutawapoteza wasafiri. Lakini la lingine nitakalopenda kusema ni ushirikiano. Tunaomba tuimarishe ushirikiano Wadau wote wanaotumia barabara, kuanzia wenzetu wanaotusimamia barabara, watu wa traffic, lakini vile vile watu wa zimamoto, kwa sababu tumeona sasa hivi kuna magari mengi ama yanachoma moto, yanayobeba mafuta ama yanaungua. Lakini vile vile transporters waweze kushirikiana na TANROADS. Kukiitishwa mikutano, waende wenyewe wakazungumze na TANROADS, wajulikane changamoto, hasa kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwenye mizani kwamba wakipima sehemu hiyo wanaonekana mzani uko mdogo, wakienda kwenye mzani mwingine unaonekana mkubwa. Sasa wakija wote kuanzia dereva na transporter, itajulikana ukweli kwamba ama mizigo iliongezwa barabarani katika kituo baada ya kupakia mizigo ama ni tatizo la kimiundombinu. Kwa hivyo hiyo itatusaidia sana kuokoa na utata huu ambao au sintofahamu ambayo inatokea na malalamiko ambayo yanatokea kati ya transporters na wenzetu walioko katika vituo vya mizani. Lakini kwa ujumla tunashukuru sana sana kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa inayofanywa na waziri wetu Profesa Mbawala ambaye anasimamia sekta ya hii ya ujenzi na uchukuzi, lakini vile vile tunawapongeza timu nzima ya mainjinia kupitia katibu mkuu Balozi Aisha, na hivyo tunasema tu kwamba sisi tutaendelea kutunza miundombinu hii na tutaendelea kuhakikisha kwamba inaleta tija na kuongeza uchumi katika pato la mkoa, lakini pato la taifa kwa ujumla.
Mkoa wa Tabora tumejipanga kufanya kazi kwa viwango vinavyotakiwa na vinavyokubalika ili kukidhi haja na matakwa ya nchi kwa ujumla, kwa sababu swala hili ni la kitaifa ambalo linaleta au linatoa picha halisi ya utendaji wa kazi na kufata maelekezo ya nchi.